Kabisa mpenzi mtazamaji, naangalia saa yangu, saa 2 imepita dakika 3 pekee asubuhi, masaa na majira ya Afrika Mashariki. Tunaendelea na KUTV Rise Today Art and Culture Monday, saa 2 saa 2 ikiwa imepita dakika 4 sasa, ilikuwa dakika 3, sasa ni 4. Filamu Fest ni festival ya wasanii ambao wanajihusisha na masuala ya filamu. Katika Filamu Fest huwa wanahakikisha kwamba watu wanapata chance ya kuwatch films. Ni over 30 saizi, over 30 films. Alafu kutoka kwa hizo filamu 30 ndio wanapata ku award in terms of best films done, best directors. Na hii ni initiative kutoka Multimedia University of Kenya. Niko na students kutoka hapo, niko na marketing director na niko na assistant CEO, jina lake ni Anthony Moronge. Yeye pia ni actor, yeye pia ni director wa vipindi, na vile vile niko na Agape Ngugi. Wazazi wako walikuwa wamejipanga. Agape Ngugi. Alafu tutakuwa tukiongelea kuhusu hii shughuli ambayo itakuwa ikiendelea kutoka kesho date 29 and 30 katika Multimedia University of Kenya Hall. If you are a comrade kutoka Multimedia University, then definitely wewe unahitaji kukaribishwa juu wewe ndio unafaa utukaribishe. If you are a comrade from any other university, Agape na Anthony watakuwa wakitusaidia kujua vile wewe unaweza jifikisha pale hivyo. So right about now ningetaka kwanza tusalimie hawa watazamaji. Napenda vile mmekaa mkiwa branded. Hizo ndo vitu zenye nasemaga tu. Own your craft bana, si ni wasanii. Agape, salimia watazamaji wa Art and Culture Monday, wacha wajue wewe ni nani, wewe unafanya nini, and then ndio tuzamie ndani kuhusu the Filamu Fest 2025.
Safi. So kwa majina naitwa Agape Ngugi. Mimi ndio marketing director for Filamu Film Festival 2025, and I am also a writer, director and also editor. Currently mimi ni student hapo Multimedia University, but nimekuwa na experience in the film industry and also in the media industry. Yes, na nimetoka Nakuru. Yes.
Lazima ungesema umetoka Nakuru. Nakuru baraka zimekuja zikiwa dabu dabu.
Bana.
Naona gavana wenyu amerudi Kenya na amerudi na showers of blessing.
Bana.
Mna feel aje? Mlikuwa mmelia sana, we don't have a governor. Oh, where is our governor?
Kehika.
Oh, the governor must go. Na sasa hiyo aligo.
Anyway, yote by ni baraka. Yote ni baraka na tunashukuru.
Umesema you've had experiences kwa films. Hujatuambia umekuwa ukifanya nini kwa film. Sasa hizi tunaongelea kuhusu nyinyi kuandaa Filamu Fest. Ndio mtu afike mahali anaandaa Filamu Fest, amedo so much in terms of film. Wewe umefanya nini in terms of films?
So vile nimemention, mimi ni writer. Actually nilianzia na editing. Nilifanya a course in video editing and production hapo Rift Valley Institute of Business Studies kwa hapo Nakuru before niingie multimedia. Then even niliingia multimedia, obvious sasa ushaelewa editing. So utaweza kupata gigs editing hapa na pale, but nikiendelea hivyo
Ati ukiingia tu multimedia hivi umeelewa editing.
Oh, okay, sasa actually sikuanzia hapo. Ni saa like msee mmoja alinifunza kuhusu mambo ya editing, kuhusu editing softwares, anaitwa Samuel Waithaka. Alafu now from there, my father akaniambia, let me look for a school pale penye unaweza jifunza editing, at least ukuwe certified video editor. So nikaingia hapo RVIBS, nikajifunza video editing. Alafu now obvious nikimaliza hivyo nikaendelea kupractice videos hapa na pale za marafiki zangu hivyo hivyo. So vile niliingia multimedia, at least nilikuwa na some experience kuhusu video editing. So nikaingia hivi, obvious ukiingia multimedia huwa wanakupushigi ufanye as many films as possible. So nikaendelea hivyo, nikaanza kuona this one department yenye ni very very essential in film, very very essential, inaitwa writing ama script writing. Hapo na pale penye mtu anakaa chini ana come up with the whole film. Inaweza kuwa short film, inaweza kuwa feature film, ama inaweza kuwa documentary. Mtu anakaa chini ana come up with the story, ana build the story hadi inakuwa sawa, alafu anaiandika chini in a way kenye Any crew wa film anaweza understand vile film iko. So nikaanza kuingia into that, nikaanza kulearn hapa hapa na pale. Vilifika second year nilikuwa nimeandika films mbili, lakini hazikuwa poa, but tulikuwa tunaendelea tu. Ikafika third year, nika collaborate na Anthony. Anthony, at that time tulikuwa na project ingine kubwa tulikuwa tumepewa na shule, in one unit ilikuwa tufanye a feature film. Feature film ni ile kenye ni 45 minutes and above. So hapo Anthony alikuwa na story ingine mzuri, together na mtu anaitwa Brian Nyabicha. Then from there wakanipea nika develop your story into a script. Then from there I had my first feature. So tukamaliza kuunda hiyo feature, akadirect, alafu tukaingia the other film. Sasa tukafanya moja inaitwa Benefits of Instructions. Hiyo actually ilikuwa aired in another station iko hapo Nakuru. Alafu tukaenda tukaunda ingine pia inaitwa Weight of Circumstances. Hii ndio sasa tumeunda recently, another feature film, na hizo zote zitaonyeshwa hapo Filamufest 2025. So in hapo writing, directing, kuna moja niliweza kudirect inaitwa Campus Crush. Alafu baadaye nikaingia kwa editing, obvious. So obvious, since nisha understand editing, so mara mingi utapata kwa hizi film crews utapata, okay, sasa wewe utakuwa editor, mwingine atakuwa director, Anthony atakuwa actor. Actually ameact kwa films mingi za tumeunda na anafanya kazi poa hivyo hivyo. So sasa that has been my experience in it. Pia also nafanya also commercial work, juu utapata kama umeunderstand editing, then for example kama msee ako na program kwa TV anataka umsaidie kwa editing, utamfanyia. Kama ni sound unaweza mfanyia. Kama ni photography utamfanyia bado.
Utamfanyia.
Yes.
Nime insist utuambie kuhusu hiyo because you are here as a marketing director.
Safi.
But hii craft ni kitu unajua, ni kitu umegrow in. So ukisema tu wewe ni marketing director, mtu anaweza ona, "Ah, huyu ako tu hapo hivyo juu ya marketing." But you are not just a marketer. Yeye ni jeo mmoja kubwa. Anthony, wewe ni actor na wewe.
Yes. Yeah, I'm an actor.
Life ya kule hivyo iko aje? Unajua nasikiaga MMU, Multimedia University of Kenya, wanalia sana, oh, ofisi. Maisha iko aje? Especially kwa young people who are artists, who are students like yourself.
Well, life is amazing at MMU. Hapo kwa fisi ukionyesha ID ya MMU inakuacha na kusari, najua watu wa MMU. Yeah, so I appreciate hiyo time yote mimi nakuwa hapa MMU. As I said, I'm an actor and I'm a director. But nimemajor sana in acting and I'm the assistant CEO currently, Filamu Fest. Yeah.
Assistant CEO anafanyaga kazi gani? Usiseme kwa assist CEO.
I may come through time CEO sasa ako occupied with other works. Yeah, and it's a very huge role. Ni responsibility kubwa sana so
Ah, jina una expect CEO asitokee ndo utokee.
But niko happy. So kama leo tuko hapa tuna represent Filamu Festival at KUTV. It's a very good chance. Si tunashukuru.
So saizi tuko fifth edition ya Filamu Fest since its inception in 2021. Agape. Agape inamaanisha first love ama God's love.
God's love.
God's love ni ya kwanza.
Yes.
Umeparticipate kwa ngapi na what do you say ndo impact ya Filamu Fest kwa watu kwa industry ya film?
So swali ya kwanza, siku join, lakini ya pili, okay, pia pili siku join, lakini ya tatu ndo sasa nilijoin hiyo 2023 edition. Ilikuwa amazing actually, ndio swali kama first time sikuwa najua kulikuwa na stuff kama hiyo ina happen, but vile nilijua nilifika hapo, films zilikuwa sawa. Pia niliweza kupatana na fellow creatives, filmmakers, pia also musicians and all. Nilipatana nao hapo multimedia, tukaweza kuconnect na hao, na pia at least niliweza kuwatch films kadhaa hapa na pale. Alafu pia the fourth edition sasa hii ya last year 2024 pia nilijoin. Alafu pia this time nikaweza submit couple of films of mine. Moja ilishinda award, Awards mbili actually, inaitwa Campus Crush. Pia Anthony aliact in it na nikadirect na nikaandika. Na bidhi ilikuwa bidhi a very very nice experience. First of all,
Hiyo ni kwa fourth edition 2024.
yeah, fourth edition. Yes. Ilikuwa a very very beautiful event. Niliwatch film zingine zenye zilinibamba. Nilipatana na student filmmakers, pia filmmakers wenye wamejoin industry recently na also established filmmakers. Hapo pia nilipatana na experts. I remember pia niliattend one masterclass ya writer wa Njoro wa Uba anaitwa Lawrence, a very very skilled guy na jamaa ametulia, but I gained so much from that masterclass. Na unajua bedhi hadi hii masterclass nijaje hii edition, hii fifth edition, tutakuwa na masterclasses tano na hizo bedhi zitakuwa very very insightful. Tumeselect watu wenye wako skilled in their fields. So kama unataka kuja kulearn kuhusu film and media, come manze, just come to Filamufest 2025. Utaweza kuwatch film zote zenye zitakubamba, utaweza kulearn from experts in film and media, na pia utaweza kuconnect with fellow filmmakers and also fellow creatives in film and media industry.
Kabisa.
Yes.
Umeingia mpaka kwa swali nilikuwa nataka kuuliza Anthony that tumezoea awards ikiwa nini ya kitu ya hours, like within 2 hours, sijui 6 to 10 event imeisha, sijui kutoka what to what imeisha pia, but hii yenyu iko 2 days, 29th and 30th. Unaona, 29 and 30th ndo ita happen. So watu wangetaka kujua ni nini tunafanya for 2 days. So tumezungumzia kuhusu filamu, umeguzia kuhusu masterclass. Nini ingine itakuwa ina happen for these 2 days, 29th, which is kesho Tuesday, na 30th Wednesday? Watu wana expect nini? So Anthony, tuambie program iko aje, tunangoja nini 29th na 30th? Mbona tuko na Filamu Fest for 2 days?
We have Filamu Fest for 2 days because movies ni mingi, tunataka watu wajibambe, wasikie poa. So kesho nafika asubuhi mapema, we'll have a screening. Tunaanzaga na screening a feature film from 8 a.m. to around 10. Kutoka hapo people will go to our distribution masterclass. We have a representative.
So 8 to 10 tunaingia, tunaanza kuwatch screening, si ndio?
Yeah, there'll be a feature film.
A feature film that is above 45 minutes, and then kutoka hapo hivyo tuingie masterclass.
Tutaingia masterclass.
That is the first day, kesho 29th Tuesday.
Yeah, Tuesday. Tutakuwa na masterclass. Tuko na representative kutoka Anga Cinemas, a professional called Fabi Grace. She'll be attending. Atakuwa na Grace the event. She'll be doing a distribution masterclass for around
Hapo umeenda fiti. Grace will be gracing the event kwa mpigo tena zaidi.
Grace. Eish.
Atakuwa na conduct masterclass for an hour. Watu wajue about distributing films, what it takes na monetizing from distribution and the channels to use when distributing films. Kutoka hapo tutarudi screenings till lunch. Before lunch tutakuwa na Q&A session na professionals watakuwa hapo. You can ask any questions regarding film and ukitaka any knowledge utasaidiwa. Then we'll break for lunch. Tutarudi, we'll have another masterclass kuanzia 2 p.m. for script writing. Tuko na our guy anaitwa Gadwill, atakuwa hapo, atafanya script writing masterclass for an hour. Then kutoka hapo tuwape popcorns, kae sasa waendelee kuwatch movie mpaka usiku.
Ingine mpaka usiku.
Yeah,
That is Tuesday.
that is Tuesday.
Nakumbuka Mungu akisema, "Let there be light." Hiyo ni 29th, tumemalizana nayo. And then darkness came. And darkness hii yetu hata tuko na popcorns, bado tuko ma films. What are we doing on Wednesday 30th?
On Wednesday nakuja morning, Hapo kutakuwa sasa na masterclass mbili simultaneous, though we'll have a feature film in the morning. We always start with a film.
Morning zinaanza na film. Na jioni ni popcorn films tena.
Tuweke in the mood. Mtakaa watch film morning, then kutakuwa na two master classes ya acting and technology in film. Yeah, for acting sasa watu kama sisi tutakuwa involved. For watu wanataka kukuwa emerging actors, wanakam hapo, they'll be taught how to act na what it takes to get into character and all that. Kutoka hapo itakuwa technology, AI in filmmaking specifically. Yeah, tutakuwa na Cameras Africa. We'll have a representative from Cameras Africa kuja, I'll conduct a masterclass too. Then from there we'll go to a screening for around 30 minutes, then tuende break, watu wapewe refreshments, soda haiwezi kosa. Kutoka hapo we'll have another screening for, there's this film inaitwa Wamaitha. It's a very good film, an African film based during the colonial period, time ya Mau Mau.
Wamaitha, based in the colonial period ya Mau Mau in Kenya.
Yeah. Yes. Yes. Yeah, and it's the lead actor is a girl. And so tunataka watu wajibambe na hiyo filamu. Kutoka hapo sasa itakuwa panel discussion with the judges. Tulikuwa tumewapea list ya all the films zenye zilikuwa shortlisted for the awards. Yeah, so they'll have a panel discussion and kutoka hapo sasa itakuwa awards. The best film sasa ni kupeana trophies. Yeah.
That is the second day before tukae chini tuangalie kila kitu tuseme that's good guys, can we meet in the sixth edition? The fifth edition, how are other Kenyans who are not MMU comrades participating now that we are in a national television and we are talking about Filamu Fest? It's an affair of Multimedia University of Kenya. Let's invite everyone else. How can they participate in the Filamu Fest 2025?
First of all, Filamu Fest imeundwa na watu wa Multimedia University, but it's for everyone. Actually, jina ni Filamu International Student Film Festival. So hiyo jina international ina say everyone is invited.
Ukweli.
Unaona? Actually, one of the films zilikuwa submitted ilikuwa moja ya Uganda. So you can expect that huyo msee atakuja.
So even the participants are not students or community of Multimedia University. It's international as its name. So tuache kushinda tukiuliza, oh, watu watakuja aje? Ehe, ni hawa participants, kuna ticketing.
Bas.
How do we get the tickets to get there? Because now we understand that tunaweza ingia huko tukuwa ni na mashabiki wetu, watu tunaenda kushabikia filamu zao. We can also talk about hizi over 30 films, ni films za kina nani na nani, now that tunajua kuna za Waganda, kuna za, we can talk about that too.
Okay, so umesema mambo ya kukuja, the event is free. So everyone is invited. Whether wewe ni filmmaker, wewe ni mtu wa media, ama wewe ni mtu mwenye unapenda filamu, ama mtu unapenda media, everyone is invited. Itakuwa Multimedia University Conference Hall na inaanza from 8 a.m. Alafu for the other question ilikuwa, hebu nikumbushe.
So hiyo ilikuwa about vile watu watakuja. Hiyo ingine ilikuwa about watu wanashabikia na vile watanini, tushajibu hiyo. Hiyo ingine ilikuwa about now tuko na 30 films. Hizi 30 films wenyewe ni kina nani?
Oh, okay. So far nimemention kuna hiyo ya Uganda, kuna films mingi za Kenya, kuna a couple of films from students from Multimedia University, pia hadi tuko na za KU, by the way, around 6 plus. So na hiyo ina include documentary, kuna feature films. Also we have also others from other universities like KCA, tuko na moja ya ADMI, na pia also other schools zenye zina offer film na media. And also we also have films from filmmakers wenye wako in the industry. Sijui kama naweza peana mmoja.
Peana, peana.
I'm very sure umesikia film inaitwa Clean Slate.
Tuko home.
Hii imeundwa na director anaitwa Alan. A very very good film, by the way. Pia hiyo itakuwa part of the films which will be shown at Filamufest 2025 and also other films. So kama uko interested na kuwatch hizi film zote, if you like Kenyan content and if you like film, this is the place for you. Filamufest 2025 at Multimedia University, starting from 8 a.m. Itakuwa kesho na kesho kutwa, 29th and 30th, for Multimedia University Conference Hall. Mko invited.
Kabisa.
Yes.
We talk now about your crafts ndo tupate kujua mahali mnapatikana social media. About your craft na mahali inaweza patikana online.
Ukiingia Instagram, Filamufest. All media handles, Filamufest. Yeah, alafu ku add on something he said, kwa hizo films kuna watu pia wanaitwa animators. There'll be animations. Yeah, so msifeel left out. Animations, you have your own special category. We'll be showing 3D and 2D animations. Kuna submissions na pia tuna hope KU pia muwin award juu nimeona mnapiga kazi safi.
Juu sita, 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 hatuwezi kosa.
Bana.
Unajua sisi ni land of creatives, tunajifeelingi kama baba. One thing yenye inafanyaga nafurahia hii space ya KU is that we get to connect one person to the other, to the other. Like for example, mimi kupatana na nyinyi watu wenye mko zile size za Ronga ni through someone who was here. Sasa Theo amekuja amepiga shughuli, time yenye anamaliza saizi ashakuwa mkubwa, ameenda mpaka elsewhere, ndo ananiambia na kuna our boys mahali. Si kila mahali unasikiaga watu wako free hivyo, kwingine kuna wana a lot of bulldozing. Ah, mwezi enda hiyo ya KU, ulikuwa ni chapi hujai ingia KU.
Bana.
Ehe, na vitu kama hizo. So categories tuziguzie fiti juu saizi ndio nasikia kuna animation inakaa kama by the way. Kuna animation. Let's talk about categories za films ambazo ziko submitted for the Filamufest 2025. Agape.
So categories zenye ziko kwa Filamufest, kuna short films, hizi ni films ziko chini ya 45 minutes. Kuna feature films zenye ziko above 45 minutes. Then pia kuna documentaries, hizi kuna short na bado kuna feature. Alafu pia tuko na animations kadhaa, bedhi animations ziko. So kama unapenda animation, uko invited. Alafu pia tuko na music videos zenye wasee wamesubmit nataka watu wengine waone. So hizo ndo categories zetu tuko nazo so far. Yes.
It's an entry-free event, 29th and 30th.
Ni free.
Very free, very free.
Free.
Very free.
Yeah.
Ah, hiyo inanibamba. So let's talk about why ina happen katikati ya wiki and not on the weekends.
Tulikaa tukaona the best time ya kuiweka will be on Tuesday and Wednesday because this is a time when most students are in school. Watakuwa around, so tunataka audience ikuwe as large as possible. So screenings pia ziko hadi jioni, ndo in case mtu amalize class late, atapata something. Tumesave the best films for the last. Jioni ukikam unasikia poa, usikuwa umemiss out on the best. Na film ikibamba wase tunairudia tena. Yeah, so ndo maana iko Tuesday and Wednesday.
Ikibamba wasee, narudia tena, kwani popcorn shilingi ngapi?
Shingapi?
Bana.
So tumesema kuhusu kutakuwa na anga watakuwa wakiparticipate kwa masterclass. Kwa hizi panel discussions zenye tutakuwa, let's talk about other partners wenye mko na wao on board, wenye wanaweza fanya now these creatives wakuje wa learn from that pool of wisdom. Mapartner na kina nani kwa hizo panel discussions?
Tumepartner na Cameras Africa, Sanaa Post, Rafiki Hub and Kenya Actors Guild. Actually, our chief guest is the head of Kenya Actors Guild, anaitwa Peter Kawa. He'll be gracing the event. Kenya Actors Guild, as you know, for actors such as I, when you go and register on Kenya Actors Guild, unaingia in a community of actors. You get a chance to connect with actors from all over Kenya and internationally, na unapata place ya kujigrow as an actor, kugrow craft yako, get to learn more. So yeye atakuja kugrace the event as the chief guest. He'll be presenting awards. And we also have Rafiki Hub.
Pia watakuwa hapo. We have Cameras Africa, one representative atakuja hapo kutupea masterclass. Anaitwa Wakio.
Cameras Africa, anaitwa Wilfred Maina.
Yeah.
Yeah, anaitwa Wilfred Maina. Yeye ni mtu wa sales na development for Cameras Africa. And also we have Multimedia University as one of the sponsors. Vile I mentioned, Sanaa Post, Kenya Actors Guild. Alafu pia tuko na nitwaje, Beyond, hapana, BTM ya Storytellers pia watakuwa available. Yes.
Mko wengi
Bedhe wako kadhaa, bedhe wako kadhaa.
makafunga na bado mna partner with students from different universities to make it a success.
Alafu pia yes.
So on KUTV Rise Today Art and Culture Monday, juu ni home, lazima tunarejea ngamani. Hapo hivyo tunakuaga na segment inaitwa Lines za Kikwetu. Lines za Kikwetu, hata mtazamaji akiwa pale nyumbani hupata chance ya kuparticipate through giving us wisdom in their own mother tongue and translating in either Swahili ama English. Juu world ni ya wasanii hii, tulishaongeza hapo kwa lines za Kikwetu, you can take even a quote from msanii fulani and then translate it all. Tuambie chenye kinakufunza. Twende wapi kwanza? Twende kwa Anto. Juu unataka kuhepa. Umeona venye unainua mic hivi, naona next inataka kurushwa kwa Agape. Huyu kijana ni God's love. Mungu anaweza kutandika mijeledi.
Anaweza nirushia radi. Sasa
So pia utatuambia kuhusu community yenye unatoka.
Mi natoka Abagusii community. My full names are Anthony Mokaya
Mokaya, Moronge.
Moronge.
Abagusii.
Abagusii. Nimetoka Ocha ni Nyamira. Huko ndani huko ukiingia Keroka, mahali kunaitwa Masimba. Funny thing, natoka Masimba alafu nakuja Rongai.
Unapatana na simba.
Bana Simba. Yo.
Alafu unakuwa simba.
Ni kama ni meditated but
Na hujatoka Tanzania. You know, a simba in Tanzania, Major once said that is a paka hapa Kenya. So you're still a simba simba.
Mi ni Simba.
Na ukitoka huko Gusiiland ukikuja hapa lazima upitie kwa Wamasai where kuna actual Simbas and then uingie bado kwa Wamasai tena.
Bado tena mahali niko ni kwa Wamasai sahi.
Simba fisi ndo hawa.
Mahali naishi actually. Fun fact, when you go to sleep around 4, 3, 4 a.m., kama uko keen utasikia fisi wakicheka.
When you go, oh, unajua nilikuwa nimeshika when you go to sleep around. You said when you go to sleep around time fulani.
Hiyo masaa fulani hivi 3 to 4 you can hear them.
Kabisa. From Abagusiiland, wisdom.
Let me just quote this proverb. I'm not that good in Gusii, but inasema
You should be.
bokambwate bobe bwanchari.
Tena tuanze tena.
Bokambwate bobe bwanchari inamaanisha even a small fire, moto ikuwe ndogo aje, inaweza burn forest mzima. What that means is do not underestimate small problems. Anytime you have a problem, make an effort to fix it. Especially watu kama sisi, the creative industry, kuna kitu inaitagwa postponement. It's something yenye
We.
Ndafanya saa hiyo ingine ama ndafanya kesho.
nitafanya kesho.
Jioni inafika unasema ah, na si jioni ishafika, kesho nikiamka first thing.
Bana.
Unaamka unasema na Twitter wanasemaje, unaingia unasema aje huko wako tu must go must go. Unasema hata mimi wacha niweke must go yangu. Ushasahau hiyo. Saa 4 inafika, ah, nafaa kuwa shughuli fulani. We ni msanii umesahau hiyo. Jioni kwa ile vicious cycle.
Na by the way, lakini unajua hizi kama ni fact ama ni nini, but kuna kwa na hii power of the last minute. Bro.
11 hours kuna msanii aliimba bado work.
Bana, by the way, huwa inaworkigi juu. Okay, kama creative wanasemaga you need to give yourself time to procrastinate. Like amka, boeka, hivyo hivyo. But Ukiwa na hiyo last, for example, kama mtu anafaa kusubmit kitu by midnight, utapata ikifika 10 ama 11, ideas zinakujaga, bro. Ideas kama ni editing unapata new techniques, kama ni writing.
Imagine I wanted to say graphic designing. Juu ya mwisho.
Bas, pia designing yo, sijui kama ni fact ama nini, but huwa inaworkingi.
Kabisa. Sawa. Gusii Land, umesikia venye hiyo kitu ni kali. Hebu irudie tena tafadhali.
Bote bwake bobe bwanchari.
Kabisa.
Moto ikuwe ndogo aje, inaweza burn forest mzima. Usiwahi underestimate a problem. Work on it, work on the problem. Make sure hiyo moto umeizima before itembee isambae.
Mote
Bote bwake bote bwanchari.
mote wake wote wanchari. Abagusii na Abaluya distance inatoshana aje? Apart from wote kukuwa Bantus.
Basically,
Nataka kuoanisha Kisii na Luhya.
Kisii na Luhya, sisi ni practically neighbors. Yeah.
Kali sana. Inaoanika vizuri zaidi na usipoziba ufa utajenga ukuta.
Ufa.
Agape, usituambie yako ni ya Kihibrania.
Sheesh.
Tupe moja ya Old Testament.
We. Ah, yeah. So mi vile nimesema nimetoka Nax. Actually mimi ni mtu wa Nakuru. Yeah, unaitwaje, my grand and like wazae wa wazae wametoka base inaitwa Bagaria hapo Njoro, alafu pia side ya kina mam ni wase wa hapa Kimende.
Njoro, Kimende, then najua unatupea moja ya Mount Kenya.
Yeah. Sasa hapo na pale kidogo itabidi munisamehe.
Wapi hapo tunakusamehe aje na wewe ni creative.
Unajua sasa si ni wale watu wenye tunasikia.
Heri utupe tongue twister. Msamaha, msamaha, na nilikwambia story ya Kihibrania, unaona mambo ya God's love, agape, msamaha mbinguni.
Ameanza.
Sheesh, sheesh. Sasa sisi ni wale watu wenye tunasikia.
Melelewa Nairobi.
Hapana, tunasikia lakini bas.
Like, oh, hatujui kuongea.
Ah, okay, si ati hatujui, like nimejaribu kuongea idea fulani hapo, msee akaniambia naongea kama Mjaka.
Umepatana na wao.
Sasa but anyway, it's alright. Iko sawa.
Bora umeongea. Let's get it done.
Eh.
Bora we ni Mkenya.
So bas.
Uko unakaa Mjaluo, we ni Mkenya. Uko mnakaa Mbaluya, we ni Mkenya. Uko unakaa Mgusii, we ni Mkenya. As long as hawakukwambia unakaa Mlami au Mlami wanaweza kuambia juu ya rangi, but ni sawa, sisi bado ni
Kenya ni home.
Bana.
Wakenya. Lives, eh?
Kenya ni home.
Bana.
Kenya ni home.
Kenya ni home. Yeah.
So kuna stuff yenye Safaricom wanapenda sana kusema. Greatness requires internal toughness. Hii stuff imestick na mimi for a very very long time. Juu utapata ukiwa una grow up, nafika pahali you just uko na hizi fikira za unataka kukuwa mtu mbigi, unataka kujiestablish kwa your industry, unataka kujiestablish kwa your life. Na nimekuwa nikiresearch kuhusu how to do that, na vile nilisikia kuhusu hii stuff ya greatness requires internal toughness, ilistick sana na mimi juu at least ni stuff yenye mimi naweza fanya peke yangu. Naweza amka asubuhi nijisukume to my breaking point, na utapata with that unaweza kudevelop, unaweza kugrow, unaweza kufanya vitu zenye unataka kufanya. So greatness does require internal toughness, na ukiweza kuembrace your toughness, bro, you'll be great, na si uongo. Na hii bado ni ya filmmakers. Kama writer, you are, hey bana, writing by the si stuff rahisi, si rahisi juu unajua bana, alafu pia lazima story lazima i make sense.
Si rahisi. Lazima ukuwe na akili.
So sasa lazima ujisukume.
Everything kwa world of creation. Script ndo king.
Bana, by the way, actually ni story ndio king, bro.
Script ndo content.
Like ukiwa na a good story, then you have everything. Then now from there pia unafaa kulearn vile utaturn hiyo story into a good visual, afu vile utaimarket na vile utaidistribute. Ndio maana vile tumetuma show Mukam Filamufest, kutakuwa na hii masterclass ya distribution na marketing ya Fabi Grace, ataushow kuhusu kitu yote. Pia kuna masterclass ya script adaptation ya one of our lecturers anaitwa Gadwill, atawashow kuhusu hiyo stuff. And also pia utaweza kuinteract na other filmmakers, other script writers, other directors watawashow What you need to know about filmmaking, na pia also utaweza pia kuona other films from other people, other students, other established people, na pia also other fans of film.
Kabisa.
Yes.
Kuna mtu ungetaka kushout out as unasema kwa heri?
Ha, wengi, but let me okay, sasa.
Ah, tusiende wengi basi. Tumekubaliana sote ni Wakenya, lakini for this particular show juu time imeenda, how about tusikue Waluya?
Sasa.
Wawili.
Sasa, so first of all, nita mention my parents, Bwana Sospita Ngugi, my father, and also Mary Ngugi, my mother. I have two sisters pia wote, na shout out Adelaide na Abigail, and also nitataka kushout out all filmmakers, especially my classmates, watu wa film. Currently we tuko 4.2, tunaenda kumaliza, na shout out kila mtu. And also kwanza hii alinihanda jana, alisema lazima ni mention, anaitwa Mary Wangari Mutero, a very very esteemed actress. Amefanya kazi poa kwa White of Circumstances. Mkaa muone kazi yake, she's a beautiful person.
Mary nani?
Mary Wangari Mutero.
Mary Wangari.
Yes. Pia yeah, anapatikana hapo IG, Wangari Mutero.
Shout out pia kutoka kwetu. Good.
Yes, alafu maybe saa wa mwisho kabisa.
Asante. Ehe, wa mwisho kabisa kabisa, ile ya ukwelo.
Ile ukweli.
Bas.
Si ya mapasta. Si ya pasta, pasta maliza mara ngapi? Tatu. By the way, ukitaka kujua pasta amemaliza ni akisema tusimameni tuombe.
Ba.
Hii ingine I'm finishing, hakuna amalizaji.
Ah.
Naona Agape akitupeleka huko.
Nipeni dakika niguzie verse.
Agape wa mwisho sasa.
Sasa all the wase wote wa Njoro na wase wote wa Mamlaka Hill Chapel.
Mamlaka Hill Chapel. Huko ndo unaenda kanisa.
Yes, pale pia naenda.
Ah, napenda vitu kama hizo.
Beautiful community.
Hizi ni vitu mnaweka mpaka kwa introduction. Tunakaga tukijua ni wa kanisa, ni wa kanisa, na kanisa yao ni kama iko mpaka na mamlaka.
Authority.
Yeah.
Anto, tuseme kwa heri.
Ah,
Na tukaribisha watu one last time kwa Filamu Fest 2025.
Filamu Fest. By the way, kama uko na mpoa hujaimpeleka cinema aone movie,
Bana, bana,
Peleke ya free.
kuja hii, wewe usikose, ni free na
bana.
It's a mpoa edition, hata tumedeclare.
mnajibamba the whole night. Mkam, by the way, mkam mjibambe muone movies. Mi ningependa kushout out my parents too. My dad, who is also my mentor, anaitwa Walter Moronge Mokaya, my mom Bilha, and my youngest brother anarudi shule. By the way, all high schoolers mko also welcome, mko also welcome kuja kuona films bana before
Ish.
Unajua
mrudi unajua movie wana watch saa tu hawana.
Before arudi shule.
high schoolers wanarudi kuamka 4.
Ai,
Guy, guy,
unakumbuka high school ukihata enter
4 kama watu wa art and culture na Rise Today.
guy.
high school ulikuwa unasikia ni kama umekuwa mgonjwa
Bana. Asa hiyo siku ndio ile siku nioneka film yenye unapenda.
bana,
Hiyo ndo umehata.
Sheesh. Hiyo ndio umehata.
ndo unakuja kupewa story Sunday service.
Kabisa kabisa kabisa.
Yes.
Ulikuwa high school gani? You can dig it up.
Ah, I was in Kisii School. Shout out to all the people of Kisii School, Quiches, bana, yeah.
Inaitwa Quiches.
Nyinyi ma G, ma top G.
Kweli hiyo ni kali.
That school made me who I am today.
Kweli kweli kweli, hatu
Yeah.
Safi.
doubt tuko hapo kwa Quiches.
I'm very grateful for that school. I owe them a lot. Na kitu naweza ambia wasee bana, education bana,
Maliza.
sawa.
Ah, hujaimaliza education.
Education is the key to success.
Sawa. Watu wasikuhande juu ya hiyo. Tutakuja kukaa chini tupige set ya why education is the key to success.
Yeah, it is.
Juu haikuwagi ni umalize your fourth year alafu success ndio inakam saa hiyo.
Bana.
You can meet success in your first years unaendelea. You guys are final year students who are talking about Filamu Fest 5th edition. What do you think is the future of creatives in Nakuru County? What do you think is the future of creatives in Nyamira, Kisii, kukote kwenye Abagusii wako wote? It's a very bright one. Nimependa sana na nimefurahia.
Ladies and gentlemen, hiyo ni ya Multimedia University of Kenya kutoka kesho 29th and 30th on Wednesday. Make sure unatokea na usitokee ukiwa peke yako. It's a free event. Itakuwa na master class after master class, kutakuwa na panel discussions kila siku. Inaanza na kuwatch film na inamaliza na kuwatch film. So ni kujibamba after.